Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi lamin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Tunaendelea kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake kutuwezesha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabali funga zetu na aghufirie dhambi zetu. Wapenda Waislamu, hizi ni faida katika matunda ya funga, hizi ni faida, na kila mfungaji yampasa azitegee sikio na azifungulie mioyo na macho yake yaweze kujua kila lile ambalo yapasa aliangalie, asije akaiharibu funga yake. Naam, katika mwendelezo wa yale ambayo ni halali mtu aliyefunga anaweza akayafanya na wala funga yake haifunguki, kwa maana hafungui, haibatilishi funga yake. Miongoni mwalo qasul adhafir wa ilqa'u tafadh, kukata kucha, kupunguza kucha, lakini vile vile kunyoa nywele. Min almawadhi almu'tada, katika maeneo yaliyozoeleka, kalaana, kama vile kwenye kinena, walibtaini, na makwapa mawili. Haya maeneo yanapokuwa yanakushughulisha na nywele zile zimekuwa, basi ni halali mchana wa Ramadhani kunyoa maeneo hayo. Wakadhaa juzu shawarib, na vile vile kunyoa au kupunguza sharubu, wa halqu rasi, na kunyoa nywele. Fasaimu, basi mfungaji, laisa bimuhrimin, si aliyekuwa kwenye ihram, kwa maana aliyekuwa kwenye ihram hawezi kuyafanya haya mpaka ahalalikiwe. Hata yumna min hadhihi al-umur, mpaka apate nafasi ya kuzuiwa kuyafanya haya mambo. Haya mambo kwa mfungaji kwake ni halali. Jambo lingine ambalo ni halali kwa mfungaji kulifanya, takbilu zauja, kumbusu mwanamke, kubusu mwanamke. Liman kana dhabitan ligharizatihi, kwa yule ambaye ana hakika anaweza kudhibiti matamanio yake, ana uwezo wa kumbusu mkewe. Wa malika liirbihi, na ni mmiliki wa matamanio. Ala ra'yi aljumhur, kwa rai ya jamhuri ya wanazuoni wamekubaliana kwamba unaweza kumbusu mkeo, la kwa sharti uwe una control matamanio yako. Wa huwa sahihu inda shaykhaini al-Khalili wal-Qanubi, na kauli hii ndio sahihi kwa wanazuoni wakubwa wawili, Sheikh Al-Khalili na Sheikh Al-Qanubi, ambao wao wamejuzisha au wameendana na jamhuri katika kujuzu jambo hili. Lihadithi Aishata, kwa hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, hinama dhakarat taqbila nabii sallallahu linisaihi, wakati alipozungumzia na kutaja kubusu kwake Mtume kuwabusu wakeze, wa huwa saim, na hali ya kuwa Mtume kafunga. Qalat, alisema Bibi Aisha, walakinahu, lakini Mtume amlakukum liirbihi, alikuwa ni mwenye kumiliki au ni mmiliki wenu wa matamanio yake. Yani Mtume alikuwa ametuzidia sisi kucontrol matamanio yake. Naam, kuna latifa hapa, kuna habari kidogo ya kusisimua, ya kufurahisha. Anasema qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, siku moja Umar ibn al-Khattab radhi za Allah zimwendee alisema, hashashtu, nilijihisi ama nilisisimkwa, faqabbaltu, nikabusu au nikambusu mke wangu, wa ana saim, na hali ya kuwa mimi nimefunga. Anahadithia Umar, faqultu, nikasema, ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, swana'atu al-yawma amran adhima, leo mimi nimetenda jambo kubwa sana. Qabaltu ana saim, nimembusu mke wangu hali ya kuwa nimefunga. Qala, Mtume akasema, araaita law madmadta min almai wa anta saim, je, waonaje kama ungesukutua kuna komaji na hali ya kuwa wewe ni mwenye kufunga? Qultu, akasema Umar, la ba'sa bihi, hilo halina shaka, halina shida, mimi naweza kusukutua, ili mradi kwamba nisiibalegheshe, lakini kusukutua naweza nikafanya hilo. Qala, Mtume akasema, fama, sasa kwa nini hilo la kumbusu mkeo kwamba ulisisimkwa ukambusu likupi shida?
Fakama anna almudmadata, kama vile ambavyo umeona kusukutua, allati hiya muqaddima lishurbi, ambao kusukutua ndio tangulizo la kunywa maji, la tanqudhu siyam, hakutengui funga. Fakadhalika takbil, vile vile kubusu, alladhi, kubusu ambako huwa muqaddimatul jimaa, ndiko ama ndilo tangulizi la kwenda kwenye kufanya tendo la ndoa. Ina maana kwamba kusukutua ndio tangulizi la kwenda kunywa maji na halitengui funga. Kadhalika kubusu, tangulizi hili la kwenda kufanya kitendo cha ndoa na lenyewe pia halitengui funga. Hii ni faida ambayo tumeipata. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu wa dini kama walivyoifahamu maswahaba, lakini wao walikuwa ni wepesi sana kuyajua mengi kwa sababu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad walikuwa naye. Kama hali hii ilimtokea Umar, haraka sana akaenda kwa Mtume na akapata majawabu haya. Lakini sisi ni kuishi vitabu vya mashekhe ili tuweze kupata uzuri wa kuifahamu dini yetu. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.